Zaidi kuona work rate kwa wachezaji, kuona jinsi gani ambavyo mbinu zake zimekwenda kufanya kazi, kisha yeye kwenda kuzifanyia marekebisho. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri ni siku ambayo imekuwa ya utofauti zaidi, tofauti na zingine ambazo zimepita.
Wanaelekea kucheza derby sasa kwenye ufunguzi wa ligi kuu ngao ya hisani na Yanga. Kwako wewe, kwa mechi ulivyoiona, shida ilikuwa wapi kwa Simba na wapi walikuwa wazuri zaidi?
Of course ukitazama Simba ya msimu uliopita ulikuwa unazungumzia ubutu wa kwenye eneo la kushambulia, na eneo la kushambulia unaanza kuzungumzia kwenye eneo la kiungo cha kushambulia kwenda mbele. Ndio maana kwenye transfer hii unaona kuna wachezaji wengi kama wanacheza nafasi moja. Tunaweza kusema maybe Chama ni usajili mpya, licha alirejea kwenye dirisha dogo msimu uliopita, ila hakucheza kwa kipindi kirefu. Okra umemwona, pia OKWAH umemwona Moses Phiri ameongezwa mshambuliaji Dejan. Kwa hiyo Simba wamekwenda kuimarisha sehemu ambayo kwa msimu uliopita timu yao ilikuwa butu kwa kiasi kikubwa sana. Mshambuliaji kiongozi alikuwa na mabao 8 ambaye ni Kibu Dennis. Kwa hiyo unaweza ukaona timu haikuwa na ufanisi mzuri wa kufunga mabao. Nafikiri ndicho kitu ambacho kocha atahitaji kuona timu inatengeneza nafasi za kutosha na mabao yanafungwa kwa kiasi kikubwa sana. Ili uwe bingwa lazima uwe na timu ambayo ina score for fun, kufunga mabao matatu manne, lakini kwenye kila nafasi ambayo utatengeneza timu iweze kucapitalize zile nafasi.
Msimu uliopita tulikuwa tunashuhudia eneo la nyuma la mabeki 4 na 5 akicheza Inonga na Onyango, lakini leo hii tumeshuhudia akicheza Inonga na Mohamed Ouattara. Kiwango cha Ouattara amekionaje? Anaweza kumweka Onyango nje?
Ni mchezaji ambaye ana experience ya kucheza kwenye timu tofauti tofauti. Wydad Casablanca, Al Hilal ndio timu yake ya mwisho hapa kucheza, na ameonyesha yeye ni mchezaji wa aina gani. He is commanding defender. Hahitaji kuongea mara mbili. Yeye ni kazi yake kufanya kazi kwenye eneo la namna ile. Umeweza kumuona Henock Inonga ambaye msimu uliopita alikuwa anafanya kazi kubwa zaidi kuweza kucheza na partner wake, lakini leo hii umeweza kumuona Mohamed Ouattara ndiye ambaye anajaribu kucheza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu yeye ni namba 4, ni sweeper ambaye kazi yake ni kuclear mipira yote ambayo itaenda kwenye eneo lake. Kazi ya Henock Inonga ilikuwa ni kuchukua mipira na kuipeleka kwenye eneo la kushambulia. Hakuwa na pressure kubwa sana ya kushambulia, ya kuzuia, tofauti na msimu uliopita. Mara nyingi yeye ndo alikuwa anajaribu kuwin mipira na kisha Joash Onyango, maybe Pascal Wawa kuweza kuiondoa kwenda mbele.
Macho ya mashabiki wengi wa Simba yalikuwa kwa mchezaji wa mpya mshambuliaji Dejan ambaye ametambulisha siku ya jana. Kwa jinsi ulivyomuona dakika chache alizoingia, mipira aliyogusa na mikimbio yake, je, anaweza kufiti kuziba nafasi za Medie Kagere na Christophe Mutshimba Mugalu?
Alisubiri huduma akaona bora haifate mwenyewe. Alikuwa na drop, anakuja na link na kiungo, anasafirisha mipira kwenye pande zote, kushoto na kulia, anajaribu kukimbia katikati kuweza kuipata hiyo mipira ambayo yeye mwenyewe ameianzisha. Nafikiri utofauti pengine aina ya mpira ambao unachezwa, nahitaji kuzoea mazingira tofauti pia, lakini kwa muda ambao amecheza ameonyesha kitu cha utofauti kikubwa sana.
Christophe Mutshimba Mugalu na Medie Kagere, ulikuwa ni wakati sahihi wa wao kuweza kuachwa?
Tunaweza kusema yes, kwa sababu uliweza kuona kwa Medi aina ya mpira ambao umekuwa ukibadilika. Ni striker mzuri sana kama anapatiwa huduma yeye anapokuwa ndani ya box, lakini kwa tunasema science ya mpira inakuwa mshambuliaji naye anatakiwa kutengeneza nafasi kwa wengine. Nafikiri ndicho kitu ambacho kama kilimwacha kwa kiasi kikubwa sana Medi ambaye alikuwa anahangaika. Si mchezaji mzuri sana akiwa na mpira mguuni kusambaza mipira, lakini ni mchezaji ambaye kama mipira inamfikia kwa wingi atafunga mabao ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri ni hilo ambalo limemuondoa kwa kiasi kubwa ndani ya Simba. Na ukitazama kwa Chris, majeraha ambayo yamekuwa yakitafuna kwa msimu uliopita, lakini pia uliweza kuona aina ya timu ambayo pengine kocha ana uongozi wanaamini kutafuta changamoto nyingine kutoka kwa wachezaji wengine wenye njaa zaidi. Kwa hiyo nahisi hayo ndio ambayo yameondoa wachezaji hayo ndani ya timu.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Pamoja.